Cheki katikati hapa tuna msanii wetu bana. Ni msanii ambaye yupo kitambo sana kwenye mziki na anazidi kufanya vizuri. Na hapa karibuni kaandaa madude ya kutosha. Kwa kweli kama mfuatiliaji una yapi? Sisi kama Tasam TV tunayo ya kuzungumza naye bana. Niko hapa, niko naye, tupige naye story moja mbili tatu upate kufahamu ambayo huyafahamu. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh bana.
Wanakuita nani?
Mimi ni Shimejo Shase.
Okay, kuna wafuatiliaji pale wana hamu sana ya kufahamu wewe Shimejo umeanza lini mziki wa asili?
Mimi mziki wa asili nimeanza mwaka 2024 uliotoka tu mwaka huu.
Ndio. Ndio. Okay, kwa watazamaji ama wafuatiliaji wako una kazi ngapi mpaka sasa hivi zilizo tayari ulizokwisha kuziandaa?
Kwa sasa hivi ziko tano ambazo nimeziandaa.
Ndio.
Na nyingine nimetoa live.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Inaitwa Baruda ya Gabanamara.
Okay. Mpaka sasa hivi nikikuangalia hapa naona kama tuko kwenye maandalizi ya location, si ndio?
Sawa.
Okay, kazi gani ambayo mnatarajia kuishuti hapa karibuni?
Tunatarajia kuishuti sasa nyimbo ambayo inasema kwamba Chuma na Nungu.
Ndio. Okay, kuna wafuatiliaji wako kule wanazidi kutazama kabisa uzuri kabisa, unawaambia nini au una kitu gani cha kuahidi?
Mimi nawaahidi tu kwamba utamaduni mimi nitaendelea vizuri.
Ndio.
Kama tulivyokuwa zamani, utamaduni, mila na desturi. Na nitakuwa naimba nyimbo.
Okay, nadhani kule tayari kuna wasanii wenzako na wanazidi kufanya vizuri, kuna akina Kisima, kuna akina Gudegude, Mashiri Gideka. So una yapi ya kuzungumza kuhusu hao wasanii ambao tayari wako kwenye leli kwenye game la muziki?
Kwa upande wa kina Gude Kisima pamoja na Mashiri, niseme kwamba wao nao wameanza kama mimi nadhani.
Ndio.
Kwa mfano Mashiri pia alikuwa rafiki yangu. Ilikuwa hivyo hivyo tu kama mimi hivyo.
Okay, ikitokea hivi leo ukapigiwa simu aidha na Kisima ukaambiwa wewe unaitwa nani unasema?
Shimejo Shase.
Shimejo, nataka kesho tukutane sehemu tufanye bonge la korabo. Je, uko tayari kufanya korabo na Kisima?
Mimi niko tayari kwa sababu hiyo kazi ambayo naifanya Kisima, japokuwa iko tofauti, mimi ni malenga wa ngoma za asili.
Ndio. Okay.
Yaani ngoma za zile ngoma kabisa za tuseme za ngozi.
Okay.
Yeye anafanya usanii wa nyimbo za asili.
Okay.
Kwa kuwa tuko kisasa ndo maana tunatumia na chombo kama hiki.
Okay. Okay, nikiangalia background yako ya nyuma, je, unaweza ukaniambia labda kuna msanii ambaye wewe mpaka sasa hivi uko na beef naye?
Hapana.
Wote unaishi nao vizuri?
Anaishi nao vizuri sana.
Aya, akitokea msanii leo akaachia nyimbo amekutusi, una kipi ambacho labda unaweza nawe ukarudisha mashambulizi?
Kwa hilo mimi hapana. Kwa sababu mila na tamaduni haziko hivyo.
Okay. Basi vizuri sana. Okay, mfuatiliaji wa Tasam TV, nilikuwa na Shimejo, tumefanya interview yetu na kama ulivyoweza kusikia, tarajia kazi yake kubwa kabisa ambayo hivi karibuni itatoka, na mpaka sasa hivi hapa yuko kwa ajili ya maandalizi ya location. Okay? Kazi nao unaotarajia kuishuti hapa inaitwaje umesema?
Chuma na Nungu pamoja na ile nyimbo ambayo nimeitoa hivi karibuni.
Inaitwaje?
Inaitwa Kumbukumbu ya Maisha.
Okay. Kumbukumbu ya Maisha, Choma na Nungu. Tutarajie lini au kuna watazamaji pale, hebu waambie tarehe ngapi itatoka hii kazi?
Hii haitapeleka muda mrefu, ina maana kwamba hata wiki haitaisha itakuwa.
Basi fanya hivyo kama ni mpenzi au hapo tayari una simu yako kubwa, unaweza ukaingia kwenye mtandao wa kijamii YouTube pale, andika Shimejo, pia usisahau kusubscribe, pia kucomment. Utakuwa umetisha sana. Ni wako Mr. President Chip Daddy in on air. Hii ni Tasam TV. Niko na bwana mkubwa hapa. Bwana mkubwa, hamu tunaweza tukasogea kidogo hapo katikati na yeye tuzungumze mawili matatu. Hapa kama unaweza kujua, kwa sababu tuko kwenye asili. Asili ni jadi ambayo tumerisi kutoka kwa wazee wetu bana. Kwa mababu.
Na hapa ndo kama unaweza kuona kuna zaga kama hili hapa. Nadhani mnaelewa kazi yake. Niko na bwana mkubwa hapa. Brother, mambo?
Mambo safi tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Budula.
Okay, Budula, unaweza ukatuambia hapa mpo kwa maandalizi gani mnayoyafanya hapa sasa hivi?
Tuko maandalizi ya nani ya kutoa nyimbo yetu.
Okay, naona hapa tayari sasa hivi unawapaka paka. Unaweza ukaniambia hii unawapaka ni nini?
Hii inaitwa Ngura.
Okay. Kwa hiyo kwa watazamaji wasije wakafikiri labda tuna ni misukule, si ndio?
Eh.
Ni binadamu wa kawaida.
Eh, kawaida.
Basi shukrani sana brother.
Haya.
Basi utakuwa umetisha sana kama utafuatilia hii kazi. Utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watampeleka Shimejo kuwa msanii ambaye anatarajia kuwa msanii bonge la msanii mkubwa. So ulikuwa nami mwanzo mwisho, Mr. Chibu Daddy. Nyuma ya kamera director Kasubi bana. Asante.